Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kamishna msaidizi wa hifadhi Angela Nyaki na ni mkuu wa hifadhi ya Kilimanjaro. Taarifa ya moto hii tuliipata tarehe 3 mchana na tulipata kutoka kwa mtumishi wa TFS Rongai, na tulituma kikosi siku ile ile na kilipanda, lakini kilikuwa na watu 12 walifika mlimani, lakini walitutumia ujumbe kwamba tuongeze nguvu, na tumekuwa tukitumia wananchi kutoka vijiji vya Rongai na Nalemuru, Indonet na Kamwanga. Ni wanavijiji ambao wanajitokeza sana. Tumejitahidi kwa pamoja kuweza kupambana kudhibiti huu moto. Na asubuhi na mapema walianza kukagua siku ya leo, lakini kukatokea eneo moto ukalipuka tena, ndio ambao wameendelea kupambana nao hadi sasa hivi. Tuna watu kama 52 kule mlimani, na leo wamepanda vijana wengine wa Indonet kama 31. Kwa hiyo bado wanaendelea na hii kazi, na kutoka Rongai Gate hadi moto ulipo ni kama masaa 8 kufikia. Ukanda huu ni ukanda wa kaskazini mashariki mwa hifadhi, ni eneo ambalo tunapakana kidogo karibu kidogo na Kenya kama kilomita 2 kutoka mpaka, na ni ukanda wa juu ambao umeathirika zaidi kuanzia maeneo ya tunasema Kikelelo huko juu, kuna maeneo tunaita Third Cave na Second Cave. Kwa hiyo ni maeneo ya tuseme ya uwanda wa juu zaidi, na ndio maeneo ambayo yenye mimea ambayo ikikamata moto inakuwa kama ni sijui nisemeje, ni kama fuel, tofauti na maeneo ya chini. Kwa hiyo lengo letu kupambana na moto usiende juu sana wala usishuke chini, kuhakikisha kwamba unaweza kuleta madhara kwenye msitu. Ndio maana tumekuwa tukipambana kuhakikisha tunauzuia. Lakini mlima Kilimanjaro uoto wake unaeleweka, unahifadhi sana majani na lile eneo ni kavu sana. Kwa hiyo ndio maana moto unakuta hata ukiupumzisha, ukisema umemaliza, kesho kuna sehemu nyingine inaibuka. Lakini vikosi viko juu, na tuseme tu kwa muda wa siku hizi 5 tumejitahidi sana kudhibiti asilimia 90, naweza nikasema eneo limedhibitiwa. Chanzo cha moto hakijajulikana, bado kinafanyiwa kazi, lakini asilimia kubwa, asilimia 100 niseme ni shughuli za binadamu. Hakuna uwezo kusema sisi tuna moto wa asili kama nchi nyingine za Ulaya. Mioto ya hifadhi ya Kilimanjaro ni watu ambao pamoja na kwamba tunajitahidi kutoa elimu, lakini sio watu wote wanasikia, wako ambao wako kinyume. Hakuna shughuli zozote za utalii zilizoathirika, njia zote zinapitika. Rongai iliathirika kidogo, lakini tujitahidi kuhakikisha kwamba tunadhibiti, na wageni wametumia, wamepanda jana wageni, juzi wamepanda wageni, na wengine leo nafikiri wamepanda. Mwanzoni alikuwa gumu kwa sababu moto ulikuwa chini na ulikuwa unadhibitiwa, wananchi wanaenda wanarudi, lakini kuanzia juzi tulivoona moto unazidi kupanda juu, kwa hiyo vikosi vinalala kule kule juu. Kwa hiyo naweza nikasema ugumu ni kwamba kutokea upepo mkali, lakini vikosi sasa hivi vinabaki kule, havishuki.
Vikosi vyote ambavyo vinapanda kule juu vinakuwa na vifaa vya kuzimia moto. Kama mtakumbuka, wakati tukiadhimisha miaka 50 ya hifadhi ya taifa Kilimanjaro, kuna uwezeshaji ambao tulipata kutokea serikali ya watu wa China ambao walituwezesha fedha kwa ajili ya upatikanaji wa vifaa vingine. Viko bado kwenye utaratibu wa upatikanaji, lakini kuna vingine ambavyo tayari vimepatikana. Hivyo kwetu imekuwa ni jambo jema, kwani vinatusaidia katika kuwezesha kwamba zoezi hilo liende kama tunavyofikiria. Na kwa maana ya makorongo pia tumekuwa na njia tofauti tofauti, kama mkuu wa hifadhi alivyoeleza kwamba huu moto umewaka kwenye vijiji kama viwili vitatu hivi, kuanzia kijiji cha Rongai, Indonet, lakini mpaka Kamwanga. Kwa hiyo tumekuwa tukideploy vikosi kupitia hizo njia tofauti kuhakikisha kwamba kila maeneo ambako moto upo basi kunafikika.